Ameniambia hapa Ndimbo kwamba baada ya mwalimu kurudi amewaita kwenye timu ya taifa mabeki wetu wazoefu kwenye timu ya taifa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo nadhani wako kambini sasa hivi pamoja na timu hiyo, na kulikuwa na maneno mengi kwamba labda mwalimu mwenyewe ndio aliyechagua ile timu. Alivyokuja alipewa timu, orodha ya wachezaji, lakini katibu mkuu nisamehe bwana, mimi na katibu mkuu tumekuwa na yule mwalimu na mazungumzo, lakini akiwepo hapa Tanzania nyuma miezi miwili. Kwa hiyo alikuwa anashiriki kuangalia ligi, kuangalia klipu, tunazungumza naye wakati huo katibu mkuu akiwa naibu katibu mkuu, bado tulikuwa tunaangalia jinsi gani tutamlipa mshahara. Sasa hii ni mtihani, tumetoa siri hiyo kwamba ye hakushtukizwa, ile timu ni ya kwake, alioni na alikuwa anaifuatilia. Kwa hiyo wale wanasema ametangazwa juzi tu anaita timu ya taifa. Hapana, ilikuwa ni zaidi ya miezi miwili tunakaa naye, anakuja Tanzania, anaingia kwenye ligi, anafanya nini, anaangalia. Kwa hiyo lakini pia huko nyuma ilikuwa ni rafiki yetu sisi, alikuwa anatayarishia mechi timu zetu, ukisikia zimeenda Uturuki, zimeenda wapi, yeye ndio alikuwa msaada wetu tu, lakini wakati huo ilikuwa bado hatujaona kwamba tuweze kuwa naye. Kwa hiyo baada ya kuzungumza kuwa naye, lakini nikushukuru pia Mheshimiwa Katibu Mkuu, umeplay role kubwa sana ya huyu mwalimu wetu kuwa naye hapa. Lakini pia bila kumsahau mkurugenzi wa michezo Ali Mayai, tulikuwa naye katika michakato yote hiyo. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye analijua soka la Tanzania vizuri zaidi. Hata mechi yetu ya Uganda aliifuatilia, ya hapa Dar es Salaam na kule. Kwa hiyo tunafanya jambo hili kwa kushirikiana na kwa nia njema, na ndio maana limetupa faraja leo tumekutana hapa, kuliko tulikuwa tumepoteza mechi ile. Nadhani hata hii hamasa ya kutafuta hizi tiketi isingekuwepo. Lakini karata yetu ya kuingia AFCON ni kesho kutwa Jumanne tarehe 28 saa 1 hapa kwa dakika 90 hizo. Mwenyezi Mungu atupe kibali chake tuweze kupata ushindi wa kuweza kutupeleka AFCON. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nashukuru, na waandishi wa habari nashukuru. Asanteni sana.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.